Maji kikombe moja ati kumwaga hapo ati yo we. Waongee venye wataongea, mi sijali, mimi sijali, sijali hata dakika moja. Wacha niwaambie, unaona si mimi naingilia Auka peke yangu. Auka amejulikana. Captain Samil, endeni kwa live ya Captain Samil.
Kubwa sana naweza advise ni venye wanaweza deal na maisha yao yeye na bwanake.
Acha niende chai. Good night guys. Acha niende kwa captain.
Endea chai, enda kwa Captain Samil, amekanyanga Mkamba. Ngoja, hata watu wanasema Kamambo anakanyanga Mkamba nani Auka, si ndio?
Mkamba mwenyewe ako wapi? Si apande hapa.
Hapana, Mkamba wacha alale. Si hatukanyangi Mkamba sisi.
Okay.
Mambo.
Yeah?
Mkamba alikuwa live, alafu watu wakaanza kumwambia ati sijui nini sijui nini, ndio ameangusha live. Ameangusha live ile time nimekuja hapa, ndio Mkamba ameangusha live.
Ehe.
The reason kumwangusha ni
Hawa sio wana chase clout Mkamba.
So, alikuwa anaambiwa,
Kwende.
Wana chase clout na Mkamba.
unaona ile time
Wamemuingilia huko pia ama
unaona ile time umepandisha ile account fake ya Mkamba.
Ehe.
Hiyo time Mkamba alikuwa ameambiwa akuja hapa, so sijui ameenda wapi, akasema acha call na sijui ameenda wapi.
Ah, Mkamba amenicall tumeongea. Wacha nikuambie, unajuanga rafiki wako mwenye hata hawezi kutoka, unaona? Si madwanzi hapo unaleta madwanzi. Mtu hapa US maisha imemkalia, mtu amefungiwa hadi nyumba.
Unajua?
Jamani, Uber ni Uber driver. Uber driver ata manage aje mtu ako Kenya? Si urudi tu Kenya tu pige mboka yako safi.
Na hiyo yao ni ufala hiyo.
Huwezi kuwa ati kila time ni Mkamba, kila time ni Mkamba. Kama muongelelei Mkamba hamna views. Kama content si ya Mkamba hamna views. Unajua mmenyamaziwa sana. Mkamba hawezi kuja kuongea hii story. Chichi hawezi kuja kuongea hii story. Hii story mimi ndio naipeana venye inafaa, na wacha niwaambie. Kama wacha tulale vizuri. Kesho tukiamka vizuri nakuja kumwaga chai yote. Hakuna chai inabakisha. Hakuna chai inabakisha. Wewe kama unakuanga umeamini askofu ama Auka ama whatever ama Malisafi huyo kwanza ni dwanzi. Kama unakuanga umeamini hao wasee utashangaa sana. Utashangaa sana. Mnasikia?
Ni wana chase black nini clout tu hii TikTok wote.
Wote.
Si uliona ile masaa ya Mary aliruka Mkamba ile masaa. Alimruka kama wakuangi pamoja
Hata mimi nilishangaa. Nilishangaa kabisa.
Na comment section.
Imagine ni Mkamba wetu na anamruka kabisa, imagine. Hey.
Mbona mimi nakumbuka mali
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Niko sawa?
Eh.
Shetani nyinyi, mnalia kama mikunduze nyinyi. Mwenye amewatuma mwenda, endeni mumwambie awaongezee do, mkuje mkunie sasa comment section. Mkunie niwalipe mkule. Na niwawekee ingine kwa paper bag mumpelekee. Maumbo wa nyinyi. Shit. Mnakuanga wajinga sana hapa, hamna hapa. Mtu amesaidia watu, amesaidia watu, dakika ya mwisho mnaona hana akili. Sasa hata nikiambia watu comment section watume love emoji, watatuma, wajua wananipenda na wanajua kitu yenye nimefanya. Wewe umetumwa hapa, umelala njaa. Ukaona wewe kuliko uende ulale njaa, ukuje ukatumwa ukuje ulie kwa akaunti yangu kama mjinga.
Guys, tumeni love emojis.
Mkiona mtu ako na views mnataka kumdandia.
Guys, tumeni love emoji.
Askofu huna content. Mary Musyoka mtu mzima milionea, unauza tu vitu pale pale tao imenti ya tu mitumba hapa, umeendea China, vitu za China fake. Unatuuzia na tunaamua juu hakuna haja ulale njaa. Tunaamua tukusupport. Tunaamua tukusupport. Hapo kukusupport wewe unaanza kiburi. Unaanza kiburi hata hujafika umeanza kiburi. Mulia hata mikunduzi nyinyi. Lieni kabisa mashetani nyinyi. Lieni kabisa, mkunie mkojoe, mwenye amewatuma muende mumwambie aongezee do. Mkuje mkunie sasa. Mkunie niwalipe mkule. Na nimewaambia hivi, na mimi siwaogopi shetani, na kesho mtaniona. Mtaniona, by the mtani tutapatana tao. Hakuna mahali pengine tutapatana na nitawatusi. Maumbwa. Shetani nyinyi.
Watu nyi hamna kazi ya kufanya yenyewe. Guy, hamna kazi. Sasa mchoki kushinda kutumia ma emoji za kulia. You guys za kulia. You guys.
Uko aje?
Niko fiti kabisa.
Mi niko na swali kwako. Mi niko na swali.
Uliza.
Sasa okay, na usini drop, nauliza tu kwa uzuri. We ni rafiki ya Mkamba, si ndio?
Turn off comment kwanza.
Uliza, uliza haraka, uliza haraka.
Hebu zima comment kwanza makamama.
Sasa wewe unamsaidia ama unampotosha? Sababu unatusi kama mtu kama okay, na usini drop, I'm just asking.
Mimi sikudrop. Wewe kwani wewe ni mjinga?
Umeongea venye umeongea.
Unaona ni kudrop? Toa ujinga hapa. Mimi sikunesi usini drop malaya. Peleka advice zako za shetani na huko. Umbo unaenda uka advice watu wa Githurai. Unakuja ku advice nani wewe? Nani anataka advice yako ya takataka? Toka hapa.
Jamani.
Nye advice za kwenda huko. Stupid. Una advice nani? Nye wewe ni rafiki nye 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 nye. Advice. Hata pengine hata hujaisaidia hata shilingi moja hivi. Mi nimesema hivi. Auka acha kutumia Mkamba. Kila time simu Mkamba, Mkamba, Mkamba ako wapi? Kamambo, Kamambo, Mkamba ako wapi?
Lakini Kamambo, Kamambo, unajua kitu niliona ni unajua Mkamba alikuwa anasema vizuri as in, sasa mtu wamemsaidia alafu anataka wajue pesa amepeleka wapi, pesa amefanyia nini. Like ukisaidia mtu si unasaidia tu nini ukipita na isitoshe maybe huyu day maybe ako hapo kwa Mkamba juu ya maybe ya fame, so that's why Mkamba anatumia akili yake kumpima, ndio asitumie sana pesa, ampime aone kama anampenda or not. Unaona? So that's hiyo ndio shida.
Hapana, unajua hapa wacha nikwambie, wacha nikwambie. Story imenileta hapa si mambo ya kina Mkamba na Chichi. Unasikia? Story imenileta hapa ni ya Auka. Auka kila time kunipigia simu. Kila time Auka kupigia Mkamba simu, oh Mkamba kuja kwa live yangu. Mkamba kuja kwa live yangu, Kamambo Mkamba ako wapi? Kamambo. Saa hii Mkamba, saa hii Auka anasema oh ati mimi ni nyoka, sijui nitoke kwa live ya Mkamba, niwapee space. Saa yenye mimi nilikuwa nawasaidia, sikuwa nilikuwa mtu saa hiyo, lakini saa hii niko ati sasa kazi yangu imeisha, nirudi kwa kazi yangu. Nani aliwaambia mimi lazima nifanye kazi ndio nikule? Nani aliwaambia hivyo? Unawezaje ati wewe ni manager, una manage mtu wako Kenya na uko majuu? Tuache kubeba ufala. Na hey, unawezaje manage mtu wako Kenya na hii economy una manage nini? Hapana, tuulizane tu, nawauliza swali moja. Watu 1000 nawauliza aje?
Sasa unajua
Utamanage mtu aje ako Kenya? Kama mtu ako Kenya una manage aje? Ati Auka hataki kuniona na Mkamba. Auka ni mtu hata ajui tulitoana wapi na Mkamba. Auka hapa hata mimi Auka nimemjua juzi. Auka hata ni nani? Ati ni celeb. Celeb mgani mimi sijui. Auka sikuwa namjua, nimemjua saa hii.
Lakini nikuulize Kamambo, kwani wao wana decision ya kujichagulia mwenye wanataka? Mbona wachaguliwe mwenye wanataka? Si wako na decision ya kujichagulia?
Hakuna mtu Mimi sidhani Auka kuna mtu amemchagua. Auka ni yeye amejichagua from nowhere, amejichagua. Unajua nyinyi mnaonanga Auka ni kama ni Mungu. Mimi sijai beg mwanadamu hata mmoja, ukuwe US, ukuwe Kenya. Nimewaambia vizuri sana, hapa Kenya kuna watu wengi sana wanafanya vizuri hata kushinda Auka. Si lazima hata uende majuu, si lazima hata uende wapi. Ukiwa hapa Kenya utatengeneza pesa mingi na uko na amani, uko na freedom. Imagine mtu ati mtu ana manage watu wako Kenya, mafuta inapanda na 40 bob, Wakenya wanaandamana siku tatu. Watu si nduanzi. Mi najua watu si nduanzi. Watu si wajinga. Na mtakuja kuniambia, guys, wacha niwaambie, munichukie. Mimi hata sitaki kupendwa. Hata watu wangu, watu wetu wanipendi, munichukie. Lakini mtakuja kuniambia, Kamambo, ulituambia. Kamambo ulisema hii. Sisi hatukuona. Kamambo, Kamambo, mi najua mambo mingi sana. By the way, mi najua mambo, mi nakuwa nimenyamaza. Mi sitakangi mambo mingi ya social media. Mi sitakangi mambo mingi. Sasa Auka alikuwa na feel vibaya hadi mi nimeondokea akina Mkamba, si nimeondoka nimeenda. Si nimeachia Auka Mkamba. Yeah? Auka anataka kuchukua nyota ya Mkamba apotee nayo. Anakuja kama Auka aongelelei Mkamba, hana views. Kama Mary Musyoka aongelelei Mkamba, hana views. Ni kutuma tu watu kwa akaunti yangu wakuje walie. Tumeni watu walie. Na nyinyi wenye mnatumwa mlie. Fanyeni hivi. Mseme muongezewe pesa, mkuje sasa mkunie kwa comment section. Mkunie niwalipe mkule hiyo kinyesi yenu. Ai? Mi niko na pesa, si lazima niende kazi. Mi nishai kuja hapa TikTok kuomba. Mi sijai kuja. Sasa hii TikTok ilishanga magifta. Gifta lazima ukuje TikTok ati utusiane ndio ugiftiwe. Zile ma live naonanga akina Anabenta wanafanya. Lazima ati utusi mwenzako ndio ugiftiwe. Yeah? Unajua kuna hii TikTok kuna time ilikuwa na magift. Magifta walikuwa wengi. Akina Kintizian walishindwa kutumia hiyo chance vizuri. Ndio unaona Kintizian akikuja kusema ati aliimbiwa na wakora, sijui alifanyiwa nini. Yeah? Watu si wajinga Tizian. Uko mboka sisi, mimi nakwambia, mimi nasimamanga na ukweli. Mimi nitakwambia ukweli, wewe uko mboka. Venye naambia Auka ako mboka. Hana content kama Auka haufungui live hivi kuongelelea Mkamba ama Kamambo, hauna content. Unatuma watu waripoti account ikusaidia na nini? Sikurangi TikTok, TikTok ya Kenya ilipi? Wewe uko at least wewe uko majuu unalipwa. Mimi silipwi. Lakini wewe juu unaona mimi nitakuharibia mboka. Tosheka na kazi ya Uber. Si nilisikia Auka anafanya Uber. Si Malisafi alisema Auka anafanya kazi ya Uber. Kwani kazi ya Uber haina do? Na venye mimi naona watu wengi wanafanya kazi ya Uber huku Kenya wanajiendeleza kwa maisha. Wako na familia wanalisha. Mi sipendi, mi by the way sipendi mtu anabebea mtu mwingine ujinga. Mi mtu anabeba mwingine ujinga sipendi. Unakuja hivi kuniambia oh Kamambo, Kamambo, Kamambo. Eh? Kila time Auka ni kunipigia simu. Kila time. Leo hata kuna time nimemkatia simu. Simu ni za nini? Simu ni mingi ni za nini? Alafu sasa mimi nataka nikusaidie upate Mkamba. Ukishapata Mkamba unamwambia Kamambo ni mbaya. Kamambo ni mbaya. Tunakula nyama na baia Mkamba nyama, Kamambo. Yaani Unajua kuna time inafikanga mtu anakasirika. Unajua kuna mnaekanga vitu, mnadhaningi kila kitu ni content. Unatuma watu wakuje hapo walie, unatuma ni block watu bure juu ya tamaa yako. Si utosheke na kazi yako. Si unafanya Uber, si utosheke nayo. Si utosheke nayo, usaidia mtu uende. Mbona unasaidia mtu unakwama hapo? Hakuna kitu huko amesaidia nayo Mkamba. Nini? Nini amemsaidia nayo? Nini amemsaidia nayo? Hakuna kazi moja hivi au kashaituma Mkamba akaenda. Akuje aseme. Hakuna sidhani kuna doa ashaitoa kwa mfuko hivi akatoa. Auka ni watu wangapi amechukua nyota zao akaenda nazo? Auka ni mtu wa kwanza kukataa twende kwa Obinna show. Auka ni mtu wa kwanza kukataa. Yaani Auka ni mtu anafikia hadi ile dhao mbili yenye tulipewa ya fare ya Uber. Anafikia hiyo do. Nilisikia akiongelelea kwa live. Mnafikirianga mtu anafikirianga, anasikianga aje? Kwani mnadhani mimi sijasaidia wase? Wase mimi niwasaidia hata kushinda Auka. Auka hakuna do yake ashaitoa kwa mfuko akampatia. Na ni mimi namcharaza, ni mimi nacharaza. Na mimi najua mambo mingi sana. Actually, guys, wachani ni block Auka. Wachani ni mblock saa hii. Wachani ni mblock. Shetani. Yeah. Nimemblock. Nimemblock.
Wa, hii kitu ilikuwa serious hivyo.
Hapana, huyu jamaa, wacha nikuambie. Afadhali usaidie mtu venye mimi nilikuwa namsaidia. Kutoka rohoni mwangu ule, yani mzee nimesaidia Mkamba. Unaona? Mkamba tulikuwa tunaenda na yeye mahali, nampatia jacket yangu mimi. Mimi nampea jacket yangu. Tukitoka kwa JCM nampea jacket yangu aende Rongai. Nampea jacket avae asisikie baridi. Yaani Auka anatoka from nowhere anakuja hapa hivi anataka yani kama si akina Mkamba anaongelelea, hakuna content, ana views. Akianza kusema tu kutaja Mkamba, do views, do views, do views. Mkamba anafaa kuwa mjanja. Mkamba anafaa kuwa mjanja. Unajua mi sipendi hizi machai za online. Lakini mtu akini cross line mbaya, mimi nitapita na yeye. Nimesema na nitarudia tena. Auka ako mboka. Auka ako mboka. Watu wanafikiria ati juu Mkamba walitrend ati mi sitaki fame. Hakuna fame nataka mimi. Mi nilikuwa nasaidia Mkamba hata before trend ama before hata Mkamba akuwe kwa TikTok. Mi nilikuwa namsaidia. Hata tukiweza kuja, tukiweza mleta hapa anaweza sema. Lakini sasa hii mimi naonekana ni mbaya, juu sasa hii mambo imeanza kuwa mzuri. Si ndio? Si ndio? Sasa hizi mimi nimeonekana ni mbaya. Juu mimi ninaonekana niko karibu na Mkamba, mimi ndio na manage. So mimi Auka akaona hapa kamambo atanimwagia unga. Na yeye Auka ako after boka, yani yeye ako after pesa. Ashinde huko akijiita manager, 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 manager. Hai. Manager mgani?
Na sasa vile alikwambia usirudi kwa Mkamba tena, sasa kumaanisha urafiki pia imeisha hivyo na Mkamba ama?
Hebu nisikie mtu ananipigia. Sawa sawa.
Please, please, please.
Ni nini?
I have a kid. Ameweza kulala kwa sababu ya muziki, guys. Unaweza tu
Hapana, nimekasirika. Unaishi wapi?
Hapa juu ya watu.
So niongee polepole. Na niko na hasira. Niko na hasira.
Tulia.
Hapana, kuna mtu ananichokoza hapa online.
Tulia, surely.
Hapana, unajua acha nikwambie.
Consider situation yako na niko na mtoto mdogo na niko na kazi asubuhi. So najaribu kulala, mtu yeye anajaribu kulala hawezi. So ananisumbua. So ama tufunge dirisha tu.
Hii dirisha iko wazi?
Eh.
Hapana, kuna mtu anataka kuna mtu tu ako hapa tu akomboka. Mimi sifurahii. Sawa, acha nitafunga dirisha basi.
Sawa, thank you.
Sawa. We?
Andi umepigia majirani makelele.
Huyo ako na bahati ameongea vizuri. Unasikia?
Eh?
Huyo naye amekuja na upole, amekuja na heshima.
Ameongea vizuri. Hajaongea vibaya. Amekuja na heshima.
Ulikuwa umpashe.
Kweli vile hivyo niliona.
Wangejua ajui hii story ya Auka igegeuka ikue yake. Ama niende bedroom.
Isipokuwa tu ni vile nimesikia huyo demu amekuja na heshima tu zake, ulikuwa tu umemtega tu hivi.
Eh, juu mimi sipendi ujinga. Acha nikwambie. Sijui kama hapa nitapiga kelele.
Funga mlango.
Hapa napiga kelele. Alafu mimi wacha niwaambie guys, mimi hakuna manze, kama nikusaidia mtu, wewe saidia mtu genuinely. Wacha kusishida hapo hivyo ukikwama hapo. Ai? Kwani wewe ni nani? Yeah? Wacha nishike.
Wololo, wololo. Inaitwa chai, chai ya usiku. Lazima mtu anakunywa, mtu akuja na kikombe moja moja hapa kabla tulale hii leo, hata tunakojoa kwa kitanda hii. Maliza halafu kuja ufunguke. Na nyinyi mwenye mko hapa juu, simuongee tu kiasi. Akienda tu hivi mnanyamaza sana.
Guys, mtap tusiangushwe. Mtap sharp guys.
Melilino, hi, peace, mambo, sema kitu.
Guys, tap tap.
Sasa ndo
We? Mi nitahama kwa hii nyumba guys.
wameanza kupigia ndi landlord ama.
Umepigwa na landlord.
Hapana, mi sisi hatuishi na landlord wewe. Sisi si ma student.
Okay.
Sisi si ma student, unaona?
Watu wamejipanga.
Eh, sisi mtu hafai kuja kunigonga. Hii nimejam. Mnajua venye nimejam na Auka. By the way, mimi nimejam na huyu jamaa. Kaa kitu ingine. Imagine afanyi poa guys. Unajua acha nikwambie. Yeye tu anakuja tu hajapata mtu wa kumwambia ukweli. Unajua hivyo? Hajapata mtu wa kumwambia ukweli. Na mimi nitamwambia ukweli. Anichukie, asikulangi kwake. Anipende, sijali. Mimi familia yetu hata hakuna mtu tunasikizananga. Uko sure tutasikizana na Auka? Auka si mtu ati atanisaidia. Atanisaidia nini kwa maisha? Si huyo msee anaendesha Uber pale majuu. Msee wa Uber. Msee wa Uber hawezi nisaidia mimi. Mi guys, mi nataka mtu ako na doo. Mtu ashaiona pesa na magunia zikiwa zimepakiwa mahali na ni zake. Mtu ameshindwa kujiajiri maisha hapa Kenya. Imagine guys, niwaulize tu swali moja. Mbona kila time wacha niwaulize nyinyi mko hapa juu. Hadi Anita, niwaulize swali. Mbona Kila time ni Auka mimi ananipigianga. Hebu ulizeni Auka, kuna siku nishaimpigia simu hata siku moja hivi?
Umepost, hatukuoni.
Nimepost.
Eh, hatukuoni.
Ai, siko sawa. Ama
Inasema the creator will be back soon. Hatukuoni, ni kama kwa chai.
Umehang, umehang.
Kamambo.
Leo nimerudi. Eh,
Hatukuoni wewe unatuona?
Merudi. Mimi nawaona. Nimerudi.
Hatukuoni, hapana bado.
WhatsApp rudi tena uone kama itakubali.
Niko
Umehang.
Kwani wana zoom?
Wanatuzoom.
Wana zoom.
Nimeripoti akaunti yake ya kwanza ikaenda akacreate ingine.
Wanatuzoom.
Kamambo anakuzoom.
Katika kwa biashara.
Eh.
Unasikia?
Eh, nasikia. Wako wapi? Wako kwa nani?
Mali safi.
Eh, maumbwa na wakanyanga.
Umetoka tena.
Wacha tuangalie.
Unafanya wapi huku?
I think mbona captain ile pombe captain alikuwa anakunywa ndio maana I think nimeanguzwa.
Ati?
Kamambo, hatukuoni.
Na wewe Kamambo, kwani unatumia Tecno?
Hatukuoni, hii nayo ni Tecno bana.
Enda tena WhatsApp urudi.
Kai.
Ala, hii simu yako eh.
Ah. Mimi nimechoka uka. Nasikia duthi ni ya Mkamba.
Eh?
Nasikia ile duthi ni ya Mkamba.
Aija.
Yeah?
Nduthi yako ni ya Mkamba?
Hapana.
Si wanasema nduthi yako ni ya Mkamba.
Ati?
Ati nduthi yako ni ya Mkamba.
Nduthi yangu ni ya Mkamba wapi?
Hivyo ndio inasema.
Si unaona?
Wewe sema yeye.
Acha nikwambie.
Sasa kila mtu.
Hawa watu kama hawaongelelei Mkamba hakuna views.
Alituma evidence ya ule Mr. Handsome, ule bro host. Alipigia do.
Hawana views.
Bila Mkamba hawezi toboa.
Wacha, bila Mkamba hamwezi tomboa manongwe nyinyi. Ndo hizi madwanzi ziko na watu 1.3. Alafu kijamaa ati kinapanga harusi ingine, ati sijui ya Janeko sijui na nani. Hiyo harusi ataenda peke yake. Hiyo ataenda peke yake. Guys, wacheni nilale. Wacheni nilale, wacheni nifunge, wacheni nilale guys. Manze, nilale. Nishawasha moto. Hiyo moto itazima. Na hakuna harusi ingine itafanywa. Wananifungia account, nafungua ingine, mnanifollow haraka haraka. Si ndio Anita?
Ati?
Wananifungia account, mnanifollow haraka haraka. Watu wananipenda. Yo, hakuna kitu mzuri hii TikTok kama kuongea ukweli.
Mbio mbaya.
Na venye mademu wengi wanakujanga DM yangu. Oh, Kamambo, tupe namba ya Uka. Oh, Kamambo, tupe namba ya Uka. Na mimi nawaambia sina. Juu mimi najua kitu yenye wataenda kufanyiwa. Kama ushainiomba namba ya Uka nikakunyima, pole sana. Sikuwa nataka kuongea hii story, lakini leo wacha niongee. Kama wewe ni dem na ushainiomba namba ya Uka, namba ya Obidan, nikakunyima, mtu wangu, nimekusaidia. Nimekusaidia mtu wangu.
Nasikia? Nimewasaidia. Huyu mzee ni conman, akomboka. Mimi simuogopi na muaddress kwa nyumba yangu. Kwani kwa nini? Eh? Mimi hakuna kitu nataka kwake. Ama kuna mtu amesikia na kuna kitu nataka kwa Auka. Auka anaweza nipea nini? Auka utapata ni mtu hadi analala njaa. Sometimes anabeba mlevi, mlevi anahepa na pesa zake. Ala, pia siniletee. Na wakiwa na mali safi ile tuanzi ingine. Mali safi, salon imeshindwa, ameshindwa kumaliza salon. Watu wamekata maji kikombe moja ati kumwaga hapo ati yo we. Waongee venye wataongea, mi sijali. Mimi sijali. Sijali hata dakika moja. Acha niwaambie. Unaona si mimi naingilia Auka peke yangu. Auka amejulikana. Captain Samil. Endeni kwa live ya Captain Samil.
Kubwa sana ni advice Musyoka venye wanaweza deal na maisha yao. Yeye na bwanake.
Acha niende chai. Good night guys. Acha niende kwa Captain.
Endea chai. Enda kwa Captain Samil. Amekanyanga Mkamba. Ngoja, hata watu wanasema Kamambo anakanyanga Mkamba nani? Auka. Si ndio?
Mkamba mwenyewe ako wapi? Si apande hapa.
Hapana, Mkamba wacha alale. Si hatukanyangi Mkamba sisi.
Okay.
Mambo.
Yeah?
Mkamba alikuwa live, alafu watu wakaanza kumwambia sijui nini sijui nini, ndio ameangusha live. Ameangusha live ile time nimekuja hapa ndio Mkamba ameangusha live.
The reason kuangusha ni
Hawa sio wana chase clout Mkamba.
So, alikuwa anaambiwa,
Kwende.
Wana chase clout na Mkamba.
unaona ile
Wamemuingilia huko pia ama
unaona ile umepandisha ile account fake ya Mkamba. Hiyo time Mkamba alikuwa ameambiwa akuja hapa, so sijui ameenda wapi, akasema acha call na sijui ameenda wapi.
Ah, Mkamba amenicall, tumeongea. Wacha nikuambie, unajuanga rafiki wako mwenye hata hawezi kutoka, unaona? Si madwanzi hapo unaleta madwanzi. Mtu ako US maisha imemkalia, mtu amefungiwa hadi nyumba.
Unajua
Jamani, Uber ni Uber driver. Uber driver ata manage aje mtu ako Kenya? Si urudi tu Kenya tu piga mboka yako safi.
Na hiyo yao ni ufala hiyo.
Huwezi kuwa ati kila time ni Mkamba, kila time ni Mkamba. Kama muongelelei Mkamba hamna views. Kama content si ya Mkamba hamna views. Unajua mmenyamaziwa sana. Mkamba hawezi kuja kuongea hii story. Chichi hawezi kuja kuongea hii story. Hii story mimi ndio naipeana venye inafaa, na wacha niwaambie. Kama wacha tulale vizuri. Kesho tukiamka vizuri nakuja kumwaga chai yote. Hakuna chai inabakisha. Hakuna chai inabakisha. Wewe kama unakuanga umeamini askofu ama Auka ama whatever ama Malisafi huyo kwanza ni dwanzi. Kama unakuanga umeamini hao wasee, utashangaa sana. Utashangaa sana. Mnasikia?
Ni wana chase black nini clout tu hii TikTok wote.
Wote.
Si uliona ile masaa ya Mary aliruka Mkamba ile masaa. Alimruka kama wakuangi pamoja
Hata mimi nilishangaa. Nilishangaa kabisa.
na
Imagine ni Mkamba wetu na anamruka kabisa, imagine.
Mbona mimi nakumbuka mali safi.
Ndio, huyo kwanza Mary Musyoka, sikiza. Kwanza Mary Musyoka ni nyoks. Ni nyoks. Mary Musyoka ako na watu 10,000 kwa live. Watu 10,000 anapigia Mkamba. Yani private conversation anazileta kwa TikTok. Anaanza kumwambia ni aje? Hata ambii Mkamba, yo tuko live, uko na speaker. Yaani anaanza kumwambia yo unafanyia nini Chichi? Oh sijui nini, mnaendelea aje? Nini? Mkamba anafikiria Mary ni mtu mzuri, friend yetu ametupigia, wacha nifunguke nimuongeleshe nimwambie iko hivi na hivi. Kumbe kimtu kiko live. Mimi mwenyewe ndio nilipigia Mkamba nikamwambia bro, mko live, wacha kuongea hivyo. Alafu Mary anapigia Recho, anaambia Recho, sasa Recho, poa, haya tuko live na uko loudspeaker, hebu pigia Auka umuulize kama kuna wedding, ile siku ya wedding. So sisi ni madwanzi. Sisi ni madwanzi, unatupigia, huwezi tuambia uko live na uko na watu 10,000, lakini Recho unampigia, unamwambia ako loudspeaker na uko live, kubeba ufala.
Hiyo ni ufala.
Nawaambia Mary ni nyoks. Yaani mtu Mary ni milionea lakini vitu anafanya views hazitafutangu hivyo. Utaenda kutafuta views hivyo upate umeharibia mtu kazi ama umeharibia mtu brand. Kama Mary akifungua live hakuna kitu ingine anaongelelea Mkamba. Akianza Mkamba views zinapanda. Ati Mary ni yeye ana advice Mkamba. Yeah. Mary hata hana bwana. Mtu hana bwana na unakuja ku advise Mkamba. Si kwanza uolewe. Ama mnaonaje guys?
Walai.
Mary atafute bwana aolewe. Advice Mkamba.
Hadi ni maumbo sana. Mbona ile time bibi ya Mkamba, mbona ile siku Malisafi alikuwa anataka kuajiri bibi ya Mkamba, after sasa amejua bibi ya Mkamba ameanza kuitiwa madvert, akaanza kukataa kumpea kazi.
Maumbwa.
Mbona alianza kukataa? Sasa wako na wivu.
Si ndio? Si ndio? Malisafi ati alikuwa anasema ati atafutie nyumba, ati Chichi atafutie Chichi nyumba. Malisafi mwenyewe nyumba yenye anakaa kuna time anafungiangwa. Unaona? Unawezaje mahali unakaa unafungiwa, alafu wewe unataka kukuja online kukuambia watu ati utatafutia Chichi kwa nyumba yenye atakaa na unamlipa 10,000. 10,000 ni pesa ya kufanya nini?
Ndio maana anatusiwa na vangi box au mbwa.
Avai boxer ako na depression, alianza kisaro na ana do. Sasa mjengo imefika katikati. Hana staff za kuweka ndani. Unawezaje anza kitu na una plans? Unajua Mkamba nani? Malisafi ni dwanzi. Afikiri. Yeye alipata tu ka 100,000 akalipa nyumba nini, akaanza ujinga. Akafikiria watu wa TikTok watakuja kumchangia. Hatuchangi. Wewe Malisafi na King Tizian hatuchangi. Ulichangiwa Malisafi, ulichangiwa pesa mazishi. Tumia hiyo do.
We, mbaya. Sasa wataona hard time.
Walisema una nyumba, so mimi hata kukuona hapa niliexpect.
Mimi wacha nikwambie hii TikTok, acha tuambiane ukweli. Unasemaje Liz?
By the way,
Sasa wako na wasiwasi.
Ni vile nilisikia wakisema eti hutaki kutoka kwa Mkamba, una nyumba. Hii sasa ati nyumba sijui inakaa cube. Hii ndo nimeshangaa, hii si inakaa more than that.
Nani nyumba nani inakaa cube?
Yes, si yako. Walisema hivyo.
Sasa mtu kama Auka atasema tu hivyo inakaa cube. Juu sasa dereva wa Uber tunapelekana na yeye wapi?
Oh,
Eh? Nyumba yangu inakaa cube. Haina mambo. Wacha waongee venye wataongea. Wacha kwanza nilale. Sasa hii nasikia kichwa imelipuka. Hizi machai kusafu machai ni ngori.
Ngoja sana hii nayo.
So acha niwaambie. Unaona Auka ako hapo kutumia Mkamba. Tuongee serious conversation. Auka ako hapa kutumia Mkamba. Mary ako hapa kutumia Mkamba na Chichi. Mary angekuwa ni mtu mzuri, Mary angekuwa ni mtu mzuri. Niliona juzi ameleta stock kutoka China. Angepea Chichi hiyo gunia moja. Chichi auze live. Mary ni milionea, Mary ako na do. Si ndio? Ama naongea vibaya?
Ni kweli.
Ni kweli.
Mary angepea Chichi, si anajifanya yeye ni advisor, si ndio? Angepea Chichi hiyo do, Hiyo gunia moja auze. Unaona? Ingekuwa watu wanataka kuwa, ingekuwa watu wako genuine. Juzi tulienanga kwa duka yake. Akapewa do atubaie lunch. Imagine mtu, hey, kwanza hiyo do atupee.
Ai, unataka kumaanisha hakuna lunch mlipata ama?
Kama kuna watu walikuwa kwa hiyo live. Tuliambiwa tunabaiwa lunch. Na akaambiwa Mary, Mary, baia hao watu lunch. Mary akasema sawa. Mary kutoka hiyo time kumpigia simu, namba busy, namba busy. Akakuja wedding. Akakuja kwa harusi. Hao watu wanakuanga manyoka. Baadhi ya watu wanakuwa wameshikana. Mali Safi tulikuwa tuna stream live na account ya nani ya Mkamba ilikuwa live. Mali Safi na ile ujinga yake ni kama alifika class 2. Akakuja kusema, "Oh, hii Tecno ya Mkamba ioni vizuri, pandisha account ya Mary." Akapandisha account ya Mary wakijua kitu yenye wanafanya, walijua. Account ya Mary ikawekwa big screen. Magifter, gifter alikuwa na gift Mkamba, Lion. Akagift account ya Mary. Mary naye kusing sympathy. Akakuja, "Ah, nitume ngapi? Nitume ngapi?" Mary akaambiwa na huyo gifter, "Unataka kuwatumia ngapi?" Na hiyo Lion haikuwa ya Mary. Ingekuwa Mary ni mtu genuine, angesema aje, hii account hiyo, hii Lion si yangu. Lion 15,000. Angefanya hivi, angeambia Mkamba, "Mkamba, wacha nikufanyie, wacha nikutumie hiyo 15,000. Juu mimi si haikuwa yangu na ni harusi ya Mkamba." Mary alisema, oh, nikuja, akakuja kwa live akasema, oh, sijui nani alituma, akamwambia nitume ngapi, nitume ngapi mam, nitume ngapi? Juu mimi sipendi makesi za TikTok. Akaambiwa fanyeni hivi, fanya hivi, mtumie 7000, wewe ubaki na hiyo ingine. Huyo ni mtu anasaidia Mary kweli? Huyo ni mtu anasaidia Mkamba? Angekuwa mtu mzuri angefanya aje?
Vile tu aliambiwa ilikuja huko by mistake, angepatiana tu yote, si kushinda akiuliza eti nitume ngapi, nitume.
Finally. Si ndio? Si ndio? Aka shida, imagine mtu hadi ni kama ana beg. Nitume ngapi? Nitume ngapi? Nitume ngapi? Alafu anakuja na shopping kubwa na ni matisho. Matisho ni mingi zimeinua. Hey. Hakuna shopping mbaya kama matisho. Matisho amebuy zile sijui packet zinakuanga piece ngapi, sijui 24. Kitisho kimeinua shopping, unaweza dhani ni maunga. Nilienda kuchukua hivi na nguvu nikasikia, kwani rada? Kitu hata si mzito. Kuangalia ni matishu. Yaani yeye alileta tu matishu watu wakunie tu. Unajua tishu hata unaweza pata alibuy 200, hicho kikubwa. Na nilisikia akitaja hiyo shopping juzi hapa. Ah, mi sipendi ufala. By the way, mi mahali imefika TikTok, acha tuongee ukweli. Mtu kama ako mboka, ambiwa ako mboka. Usifiche mtu. Juu the moment unaficha mtu, unajua mko mnajua Auka. Auka ni mtu ako mboka. Unasikia? Auka hayuko hapa hivi kusaidia Mkamba. Auka ako hapa kukula chenye kiko. Akule aende. Mwingine atrend aende, msemange wao alisaidia. Acha nikwambie, chai itakuja hapa kulipuka siku moja. Wewe tuko na nyinyi hapa, si mtulie muone. Si mtulie muone. Na kama Mkamba ni mjanja, anafaa afanye hivi, atoke Auka. Si Auka alisema niondoke kwa maisha yao, si ndio? Juu ni kama ni yeye Mungu. Si alisema niondoke, alisema asiwasaidii. Alisema oh, Kamambo kwani ananga kazi ya kufanya. Kazi ni kukuja Rongai kutoka Juja hadi Rongai. Auka, mimi niko na kazi ya kufanya, my friend. Unasikia? Mi sitaki usaidizi yako, sitaki mchango zako. Kama Wakenya wamependa Mkamba, hakuna kitu utafanya, hakuna kitu utafanya. Wewe saa hii Auka fungua live, Mkamba afungue live, tuone nani ako na views. Wacha kuambia watu ati ni wewe umesaidia, ati wewe utajitoa. Utajitoa umewasaidia na nini? So far umewasaidia na nini?
Hivyo ndo alisema kama tena utarudi tu huko tena akupate huko, yeye atajitoa tu polepole bila mambo mengi.
Guy, do you know Auka hakuna kitu amesaidia hawa watu nayo. Guy, unajua mimi niko kwa ground mimi. Do you know hakuna kitu amewasaidia nayo?
Ai, uko sure vile anasema eti leo ni support na 10K, sijui kesho yake amefanya hivi, amefanya hivi.
Nini? 10 10 10K gani? Ngoja, 10K gani?
Unamaanisha ni mdomo tu?
10K ilitumwa na Nancy.
Mdomo
10K ilitumwa na Nancy
Guy.
ni mdomo.
au zile zingine
Mi nitawaambia ukweli.
Kamambo,
Yes?
ile kitu yenye utafanya utaambia tu Mkamba anze tu kwa cut off, afanye tu content yake peke yake.
Ndio.
Juu hao watu hata saa hii vile wameanza kubehave wanakanyagia nyota yake chini saa hii. Hata kama umeangalia
Kiza, unaona Kamambo, kama wewe unaweza wa device, waambie tu yeye na demi yake wafanye tu content yao, wafanye vitu zao, wakiitwa manini wanaenda hivyo, wafanye venye wale akina Mziza wanafanyanga, si wanaendeleanga vizuri na waingizangi watu kwa marriage yao, wafanye tu vitu zao hivyo, ni hivyo, lakini wakileta watu wengi, maadvisor wengi watapotea.
Si ndio? Unaona? Wacha niwaambie wali
Saa hii wameanza kwa divide, kila mtu anaambiwa ati atumiwe pesa yake peke yake.
Si ndio hiyo?
Alafu wanaleta mambo zao public, hiyo si poa.
Na wako kimoja.
Wafai kuleta vitu zao public. Watu watawaingililia, hata watapata brands na vile wana trend, watapata nini majobs madeals na hiyo kutrend.
Wacha nikwambie. Wacha niwaambie. Unaona, wacha nikwambie. Wewe saidia mtu.
Ambia tu Mkamba cut off hao mabrokers. Juu hao wameact kama mabroker.
Unafaa muwaambie hao watu hawatawasaidia. Watu wenye wanasaidia akina Mkamba si akina Auka. Nyinyi hamjui, watu wenye wanasaidia akina Mkamba ni Wakenya. Mnasikia? Ni Wakenya. Exactly, Wakenya ndio wanasaidia Mkamba. Na kama Mkamba anapendwa, hakuna venye Auka anakuja atafanya nani Mkamba achukiwe. Kitu yenye Auka atafanya Mkamba achukiwe ni kama venye alifanya. Mnaona mchana venye alifanya? Mchana alikuja akafungua live ile siku, by the hiyo time Auka amenipigia simu. Kamambo, uko wapi? Kamambo. Nashindwa kwani huyu ni budangu nini? Jamaa hata hajai nisaidia, hajai nibai, hata hajai niekea hata duthi mafuta. Hakuna kitu ashainisaidia hata moja. Kazi ni Kamambo, Kamambo, Kamambo.
Ile siku alisema amekutumia 2K sijui za mafuta.
Sikia,
Ambia tu Mkamba arudie Emma.
2K gani?
Ambia tu arudie Emma.
2K gani?
Ai, Kamambo uko sure?
We, sikiza, wacha nikuambie, wacha mimi. Wacha mimi. Auka akuje aseme kama ashaisaidia ama ashaipea mtu hata kama Mkamba hata 50 bob. Huyo msee ni mgumu na pesa.
Na ile nyumba ya kulipa amelipa.
Huyo ni msee wa Uber, anatoa doo ya kupeana Kenya wapi? Utapata Auka hata hatumangi pesa kwao.
Alisema pia amelipia kina Mkamba nini nyumba 2 months.
Do you know pesa yenye tulitolewa tulichanga kwa harusi? Hiyo do hata Mkamba hakupewa yote. Hata nilikuwa nashindwa mnakuja ku question Mkamba pesa yenye hakupata. Mimi nitakuja kumwaga chai yote. Wacha mambo itulie, wacha mambo itulie.
Aija.
Mkamba nani Auka akikosa akibehave ufala, mimi nitakuja kumwaga chai.
Mwaga chai kuongea kwa client.
Mimi ananiona hivi, ananiona kama mimi ni doanzi.
Pesa za wedding si Mkamba ako nazo.
Ambia tu Mkamba arudie Emma.
Ananiona mimi kama ni doanzi. Yeah, mtu mwenye anamsaidia.
Afanye tu content yake na Emma. Emma alikuwa anamsaidia kiukweli.
Si ndio? By the way, mtu mwenye alisaidia Mkamba ni Emma. Hao watu wengine wamekuja, unaona wale wa kudandia, kurukia vitu. Ha, ana trend. Ha, si mnaona venye Obidan anafanya? Obidan ni kabroka kabaya. Kamtu kanataka tu kusikia tu mtu ametrend, kamekimbia. Oh, kwamba mbio mbio. Oh, Mkamba. Mbio mbio. Oh, utasikia mtu mwingine ametrend. Ndio huyo Obidan. Juu na yeye mahali ya kuchangisha. Ile siku tulikuwa Rongai, jamaa amechangisha hadi saa 8. Ati oh, tumeni 100, tumeni ka kitu. Alafu hata hakupea hata Mkamba hata 50. Hao watu wanabeba hao watu wa ufala. Eh?
Imagine mnaonanga akina Auka, akina Obidan, mnafikiria ati ni watu wanasaidia. Mimi napatanga inbox yangu imejaa hivi. Oh Kamambo, nisaidie namba ya Auka. Oh Kamambo, nisaidie namba ya Obidan. By the way, wacha niwaambie. Sasa hii nikifungua comment section, watu watasema, enyewe hata mimi nishaikuja kukuomba namba ya Obidan, ukaninyima, ukaniambia una. Enyewe ushaikuja, watu wangapi nimekataa kupea namba ya Auka? Na niko nayo. Mbona nakataa kukupea namba? Mi si mjinga, mi sitaki upoteze pesa yako.
Hebu fungulia hawa magaidi kidogo hapa tusikie vile wanasema.
Sitaki pesa yako ipotee.
Afungulie tu kidogo kabla tulale.
Nini hiyo?
Ufungulie hawa magaidi comment section kabla tulale hapa kidogo tu, dakika tu mbili.
Wacha wakae comment section, wadinyane huko. Niliwaambia mwenye amewatuma awaongezee do wakuje wakunie comment section. Wakikunia ni walipe wakule. Ai, kwani iko nini?
Sasa hivi kama wametulia, hawana mambo, wametulia.
Hapana, wacha wakae huko. Mi mtu mwenye ameona nimesaidia akina Mkamba. Manzee, shukran. Hata mi nashukuru mimi. Unaona? Mi nimejitoa kwa kina Mkamba, mtainiona tena. Unasikia? Wacha niwaachie.
Hapana, usijitoe kwa Mkamba, wewe mtafute.
Hiyo nayo usifanye hivyo.
Wacha niwachie Auka. Ona, wacha unajua, acha unaona Auka ndio anafikiria aliwashikanisha ka wedding. Ka wedding hiyo askofu hata ni askofu ya nini? Nani alimwambia ni askofu? Anatumia jina ya askofu vibaya. Jina ya askofu na yeye ni mboka hako. Askofu hakuangi na hiyo tabia.
Anatumia jina ya askofu vibaya.
Ah, hiyo nayo usifanye hivyo.
Hmm?
Umeanza urafiki kitambo sana. Hizi vitu dogo dogo ndizo zitafanya mwachane lakini usifanye.
Hadi?
Mnaenda next week?
Yeah, anytime. Sasa si unajua sasa niko na free nini. Yeah, sasa hata tukipangia lini it's okay. Yeah, mama anakuanga beautiful. Anasema mama is beautiful. Yes, mama anakuanga beautiful.
Leo niko kwa nyumba.
Mom is one of the Luo lady who is very beautiful. Actually, angekuwa first lady of this country, but all is well. Ni first lady US, first lady in our life. Thank you.
I just want to see you guys happy. That's all.
Yeah, thank you, mom. Yeah.
That means a lot.
When you're happy, we are happy. That's it.
Yeah.
Yeah, you want to see our biggest, you see?
Beautiful supporting mommy.
Yes, that's our beautiful supporting mommy. I say hi to people.
How are you guys? Kwaje? Thank you. Guys, ni usiku huku so just chilling.
Yeah, that's our mom, guys. That's our mom looking gorgeous and beautiful.
Looking fantabulous.
Yeah. Yeah. Mtu akikaa US anakaa tu US yenyewe.
Yaani ukimwangalia tu unaona huyo.
Anakaa tu US. Najua kuna mtu unaweza shuku ako US ama ako majuu kweli. But she looks the US itself.
Really?
Yeah, sure. Your garment even have a map of US. Unaona hata nguo zinakaa. Well, guys, leave about Komambo. We are not against it to him. Achaneni na mambo ya watu wengine. We are here.
What happened?
Eh.
Are you guys good with Kamambo?
No, actually, he was very bad in communication. Yes, I imagine actually alitoka hapa. Sisi hatukujua amefanya nini. Sasa tunashtukia, mimi nilikuwa na nini ya kuuza, nilikuwa nauzia mama mwingine.
Naona watu wanaanza kusema Kamambo anafanya. Guys, hafanyi vizuri. That's very bad.
But did you guys talk maybe?
No, yeah, I told her hafanyi vizuri. That's very bad of her.
Bad of him, not her. Bad of him.
Yeah, bad of him, and also is not good for us being our friend to communicate bad message against our supporters.
He really talked bad about Auka. I didn't like it.
It's very bad, but that anything Kamambo talked is not one of our thing. He just talking about whatever she think, whatever about herself, na tu kumtuma na hiyo ilikuwa yake. Sisi we are not concerned of anything. So because alitoka hapa venye alitoka ndo alienda kufungua live. Yeah.
So, but are you guys still friends? Are you guys okay with him?
No, you will not see us together with him anymore because that was very bad. That's a very bad friend.
But no, I don't know why he was addressing Auka or addressing me because I don't have problem with him.
Yeah, sure. We had nothing against, we have nothing against our supporters. That's upon I don't know what is reasoning. I don't know. But end of the day, we love our supporters. We as Mkamba family, they'll keep on supporting us. And we are happy for you, and may God continue blessing you. Yeah, juu ya time mam, wacha nimwekee maji, juu naona imechemka.
So guys, mmesikia? Sisi hatuna shida na Kamambo. That's his own business.
Tuweke wapi?
Yeah,
Lete ndoo, lete bucket niweke ya.
Chunga, chunga usichomeke.
Saidia. Saidia maji maji.
Thank you.
Okay.
Kwani homa inarudi?
Guys, thank you for the love.
Sawa. Shika uchote ya kuongeza. Na uharakishe juu ya time.
Acha niache nimetoa nguo za kuvaa. Kuja.
Yeah. Guys, tunachemsha maji, tunaenda tao guys.
Eti, yaani unataka kijana wa 30 years. Si already niko na Mkamba na bibi yake.
Msituibie bibi yetu. Oh, askofu, askofu.
Wewe ajuzu.
Mimi ni ajusa, niko na watoto wakubwa, uoni?
Askofu.
Sasa ATM anajitanga ajuza babe.
Mimi ni ajusa.
Ati anajitanga ajuza.
Babe, hebu enda uoge, unasonga.
Sawa babe.
Guys, mimi ni ajusa. Auka, mimi ni ajusa. Uone Mkamba ni mkubwa?
Yes.
Kijana yangu ni mkubwa bana.
You're not working today.
Today I'm off. Ibo. Na jina leo niko off.
Mkamba, mmeamkaje?
Tumeamka salama bwana Bishop, ndio tunatayarisha kuelekea huko Nairobi. Sasa tunafaa tukua huko by saa 3:30 ndio na rafiki.
Aya, mharakishe basi haraka haraka. Sawa.
Wasichelewe.
Nilikwambia
Bishop, what happened yesterday hiyo concern. Huyo ako kivyake, sisi tuko na maisha yetu sasa. Usituonee vibaya.
Auka is not aware. Auka hata ajui.
Yeah, so unasikia ati mimi nilikuwa nauza nini? Nilikuwa nauzia mama mwingine kidogo, nikaona comment section. But huyo mtu venye alitoka huku ndo alienda kufungua life yake, sijui akajiita Mr. Anita, hiyo ndio baka. Akaanza kutengeneza tu account tunawekwa profile yangu. But sasa hatuyuko kwa discussion.
Wewe focus Mkamba, eh? Wachana na losers, sawa sawa.
Sawa, yeah, thank you. Thank you Askofu.
Just focus, just focus, just focus. But yenye nilisema nimesema, nisiwahi muona karibu na wewe. Mkikutana mkutano huko nje, sawa sawa.
Yeah, thank you. Hapana.
Si kwako.
Yeah.
Na wewe pia unatuambia mtu mwenye anajiita aje na jina ya ex wako unakuwa rafiki yake aje?
Yeah, that's very bad. That's very bad.
Lakini ametaka sana nani arudiane na huyo msichana.
Kuna wewe boxer zangu unavaa tuende na
Sawa bwana yangu.
Usie. Unajua zinapanuka.
Huyo tuliona red flag kitambo.
Alikuwa anabishana na Bishop kutengeneza flyers. Juu anajifanya manager na akienda anaharibu. Akienda huko nje anaitisha pesa mingi na si yeye anaenda mara anakula nusu.
Achana na huyo.
Nilisikia akisema ati nalipwa $3.
Alisema aje? Eti tunateseka Amerika. Hebu mwambie akuja angalie kitchen yangu, hata bedroom yake, hata nyumba yake nzima iwezi toshana na kitchen yangu. Nyumba yake peke yake iwezi toshana na kitchen yangu. Ajua anabishana na kina nani. Eh? Nyumba yake peke yake inatoshana na choo yangu moja.
Huyu hata sio mtu wa kuaddress, unajua ni njaa tu. Njaa tu na data ya watu.
Lakini ajua anabishana na kina nani.
Na ndio maana alikuwa na undress na kabaka, hakuwa anakuja na akaunti yake.
Ujinga.
Ya, ameenda beba kuonga. Sasa mimi nachemsha yangu ndo kinini ni akitoka kuoga niende.
Mkamba, nataka ukuwe ukikunywa maji mingi sana. Wewe venye lips zako zina parara parara. Zinakatika. Kunywa maji mingi kabisa. Kunywa maji na upake inaitwa aje Vaseline ama ile mafuta ya kukamua ile ng'ombe.
Yeah.
Sawa. Lips ziache kukauka hivyo. Kunywa maji mingi, mwili ikue ihydrate. Sawa sawa. Kila siku inafaa unakunywa kama lita glasses 8 hivi ya maji. Yeah. Na uchaji simu yako ukitoka kwa nyumba, ufike mapema. Sawa?
Yes.
Huyu Kamambo tutaenda tumfanyie mass unfollowing, watu wa unfollow. Sir, say what? Okay?
Mkamba.
Oh, padlock. Padlock nitaenda kununua ingine, but hata funguo zote tuko nazo. Nitaenda kununua ingine.
Lakini Mungu naye wacheni akuwe Mungu. Yaani Mkamba ulikuwa unalala na jeans, leo unalala na robe. Ha? Unaamka na nguo za kulala. Hebu kuja big screen. Ah, wacheni Mungu akuwe Mungu. Kuja big screen.
Ah, sawa. Sasa
Oh. Wenyewe. Kwa ndoa ni kuzuri, si ndio?
Tendo la ndoa. Nisaidie maji hapo. Ndio, tuweke ya chai. Tuweke ya chai, si ndio?
Usiweke mingi.
Tunatafuta nini dentist mzuri, uende akakuoshe meno vizuri safi, ufanyie whitening. Unanisikia?
Tooth dental formula. Naenda kufanyiwa dental formula.
Utengenezewe zioshwe vizuri zikuwe white. Na sasa wewe una kazi ni kubrush tu, si ndio?
Mimi siogangi na iko hiyo. Eh, asanti. Wacha niende nioge akitengeneza kachai je ametoka bafu. Ndio tusichelewe.
Aende uoge. Enda uoge. Uko na dog. Okay.
Naweka hapa
Okay. Chichi,
katika
Haya tu.
hakikisha umefika huko, hakikisha umefika huko mapema, okay?
Ndio
Yeah.
Msichelewe, msichelewe. Vaa nguo, vaa nguo, akitoka kuoga mkunywe chai hivyo.
Eh, sawa.
Haya, kitanda ilifika.
Eh, kitanda ndo hii tulishaeka.
Hey, iko smart, iko smart bwana.
Thank you.
Wapi Obina hata mimi nichangie moja. Eh, nalalia ambao bado sija upgrade bwana.
Kama anaenda kusign deal yake ya kwanza leo.
Ah, lakini Mkamba ni yule msee. Eh, Mkamba yenyewe, miuna yenyewe hii kapo inanibamba.
Mimi yote ile sijagoja yote. Inaosha tu nguo.
Ai, Kamambo ako wapi? Amejificha huyu jamaa wangu. Ndio tunafanya kazi pamoja na Kamambo.
Angalia chai.
Hey, beba kilitageza tokea wewe.
Iko wapi ile nini yangu ya kuoga?
Uliweka wapi? Hata sijaiona nikipanga panga huko. Ilikuwa nje. Hey, hebu niwekee.
Ni chai tena.
Niwekee maziwa. Alafu uende sasa uoge babe.
Iko wapi hiyo nini yangu?
Nini hapo? Mafuta hapo kwa dirisha.
Hiyo hiyo kama hiyo ya kuoga. Saidia.
Haiko hapa. Nilitaka kuoga. Wewe uliweka wapi? Haiko hapa. Hata nikipanga jana sikuiona.
Guys, follow hiyo account ya mom, hii ni account ya America. Eh? Follow hii backup yake. Mimi ndio sina backup kwa hii TikTok, niko account moja. Guys, wacheni na hizo maneno za si nani amenitusi. Those are losers, eh? To focus, to focus, focus, focus. I want to give Mkamba job. Oh, Totbags. DM me. Ama kuja juu, kuja juu, kuja juu. Dada, I love you. I love you too.
Hello.
Hey, how are you?
I'm fine, and you?
I'm good. Umeamkaje?
Umeamka poa na wewe?
Niko fiti.
So, naitwa Lydia.
Yes.
Niliona nani? Niliona huyo Kamambo alikuwa ameweka hiyo ati ndio manager wa Mkamba the other day. Nikamcall but hatukuelewana. So nika approach nani? Nika approach Chichi juu nani? Juu Mkamba hakuwa ananijibu. So tukaagree juzi akuje kwangu. We had agreed she do 5 hours. Nilikuwa nimlipe 10K.
Where are you located?
Kitengela.
Are you open tomorrow?
So she came juzi. But sasa akukuja ile masaa tulikuwa tumeagree.
Okay.
Juu tulikuwa tumeagree afike kwangu 5. But yeah, alifika 9, 9:30 hapo. By the time akule nini she came, we started job at 10.
So unataka afike kesho saa ngapi?
So we didn't finish. Juu she did 1 hour. She did job kwangu 1 hour. And then unaona sasa ikafika saa 5. I had sent her a deposit of 5000.
Very good.
So unaona hatukumalizia job. But sasa I can work with Mkamba.
Okay.
So sijui ni approach wewe ama niongee na nani?
Mimi, I'm the right person. So just give me number, then tusikie offer, tukubaliane, then ni wa release. So wakitoka kwenye wametoka leo, wanaweza kuja kesho ama wakitoka mapema he can pass by. Okay, so just DM me ama send you my WhatsApp number, okay?
But ni mzuri wa kuja mapema juu unaona sasa kama that day she came late.
Sasa hapo ni sasa
And then niliona and then something also they need to consider. Unaona kukuja kwangu from Tao it's just 100 bob, kurudi is 100 bob. So this lady used 1500 Uber, kurudi 1500 Uber. Unaona sasa wakifanya hiyo kazi hakuna kitu ana nini. So they need to consider there also ndio waweze kusave hiyo pesa yao.
Hiyo sasa kwa time niachie, once ushakubaliana on day, time ya kufika sasa niachie, nitahakikisha wamefika hiyo time unawataka. Sawa.
Okay.
Thank you so much for the offer. Nitumie message na namba yako.
But I think niliongea na wewe WhatsApp, si WhatsApp, I DM'd you yesterday but I think ni kama hujaona.
Just DM me right now ama reply sahi sahi tu itapop up hapa juu yangu. Sawa.
All right.
Hey, thank you for the offer.
I also have some friends kama atanifanyia job poa naweza mtafutia deals hapa pale.
Usijali. Hiyo kufanya kazi ndio tunataka. So watadeliver. Sawa.
Okay, all right.
I am the person on the wheel. Mimi ndio niko kwa steering, so don't worry.
Unajua niliongea na huyo jamaa before ni approach that lady, so nikaona even I talked to Chichi nikamwambia just do this deal sama mdeal na wewe Juu niliongea na yeye nikaona anataka kulipisha pesa mob and then akaniambia we wacha enda fanya na watu wengine kama hutaki kufanya na wao.
Huo ni Kamambo.
So hiyo nini yake, hiyo nini yake ameweka kwake pia atoe juu hiyo ameweka sijui ni yeye manager wao atoe pia.
Tutaleta official nini poster ya kila kitu na red card watapost. So mimi yangu ni kudiscuss tu deal payment, ni wewe una handle, unawapatia pesa once ushakubaliana. Sawa, I don't want anything from them. I just want them to grow. Sawa.
Okay. Thank you.
Haya, just DM me right now. Haya, thank you.
All right.
Au basi unitumie pesa kidogo nitengeneze nywele.
Juice hauna pesa.
Sina pesa ya nywele kesho.
Nikutafutie brand. Waende wakusonga for free.
Nitafutie brand.
Sawa, nitakutafutia moja.
Guys, nywele yangu ni mbali.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.